Mi kwa jina naitwa Amirines Leonard, ni mhusika, niko hapa, nipo kule, msaidizi wa kule. Hili tukio lilipotokea walikuwa kwenye harakati za ujenzi. Sasa mmoja alikuwa ni fundi anapokezana na fundi mwingine. Kuingia pale ndani, sijui kilichotokea, sijui ilikuwa ni hewa, sijui ilikuwa ni nini, ndo akawa hajarudi tena. Huyo mwingine ni mtoto wa Benja na yeye ni ndugu hapa. Yeye aliingia kumsaidia yule wa kwanza, kuingia mle ndani kumsaidia wa kwanza na yeye hakutoka. Huyo watatu mwingine naye alikuja kuwasaidia wale wawili waliokuwemo mle ndani, kuingia naye watatu hakutoka. Sasa ndo tulikuwa tunajiuliza nini kimetokea, labda ni hewa mle ndani au labda ni nini, hatujaelewa kilichotokea mle ndani. Mimi naishi hapa, nipo pale nyumba ya, kwa sababu yule mama anayekaa pale ni mtoto, ni mama wa huyu mhusika mwenye hii nyumba.
Hapa nyumba hii hapa.
Kwa hiyo tuliona fundi mmoja anakuja kutoa taarifa kule chini, ndo na sisi tukaja huku kuangalia kinachoendelea. Yaani inavyosemekana ni kama nilivyokuelezea, yule mmoja alikuwa ni fundi anatengeneza. Kuingia mle ndo akawa hajatoka. Labda tumehisi ni hewa mle ndani kwa sababu lilikuwa limekaa muda mrefu halijafanyaje, halijafunguliwa. Kwa hiyo walikuwa kwenye harakati za ukarabati. Pale sisi tulifikiria labda pengine kwa sababu mimi sikuwa na uwezo wa kuweza kuingia mle ndani.
Walipiga kelele, walipiga kelele watu.
Ina maana tulipiga kelele kwenda kuomba msaada sehemu nyingine, wakaja tena watu wengine. Ina maana mwanzoni walikuwa wawili, wale wengine walikuja baadaye, ndo mmoja naye akaingia na wengine wakawa wanamfuatisha kwa nyuma. Baadaye kuona huyo watatu hajatoka, ikabidi waache wasiingie kwa sababu labda ni hali ya hewa au ni nini, hatujajua kilichokuwa kinaendelea mle ndani. Wasirika walichukua kamba, waliwatoa kwa kamba. Niliona kamba, watakuwa walifunga kamba wakavuta.
Jina langu naitwa Benezeti Benedicto Stambuli. Nikawa nimefika hapa nikakuta watu wako ndani ya shimo. Tukaanza kubomoa hili shimo na kuanza kuwatafuta watu wale kuwatoa. Tukalibomoa shimo, tukatafuta nyundo, tukaanza kulibomoa, tukalibomoa, tukawatoa watu watatu. Aliingia kutoa zile mbao. Sasa tulivyofikiria pale, inadhani ile nani ngazi waliopandia imevunjika kwa sababu mtu wa wanne alikimbia kutoka, huyo alisevu akatoka. Wanne alitoka, hao watatu hawakutoka. Kwa hiyo lazima ile nani nguzo imevunjika.
Mimi jina naitwa Emmanuel Katalaya, ni mwenyekiti wa kitongoji Kiambeho. Ni kwamba mimi nilipigiwa simu na wale waliofika kabla ya tukio. Ni kwamba kwa taarifa nilizopata ni kwamba wale kwenye shimo walikuwa wameenda mle kutoa kwa ajili ya kutoa mbao. Sana alikuwa amemtuma ni mwalimu wa eneo lile. Baadaye ina maana mtu wa kwanza aliyeingia aitwaye Flavian ni jirani na maeneo yale. Ndiye aliingia wa kwanza. Ina maana baada ya kuingia kama amepotea. Akaingia wa pili ambaye aitwaye mwalimu wa eneo lile. Samani ni mtoto wake na Benja, mwalimu staff. Ndio alikuwa amewatuma watoe zile mbao. Na mwenyewe hivyo hivyo. Akaingia watatu sasa aitwaye Dennis. Dennis tunatumia jina lingine Mshara. Ah, na Philbert eh? Dennis Philbert eh. Na mwenyewe alipoingia sasa na mwenyewe ikawa ni hivyo hivyo. Basi inaonekana mwalimu alipata taarifa kwa sababu yule aliyetoka wa kwanza yule wa nne ambaye aitwaye ni nani? Bahati eh? Bahati sawa, ndiye alikuwa wa nne. Ndiye aliyeingia akaona hapana, ndiye akachomoka. Baadaye akatoa taarifa, baada ya kutoa taarifa akaja Wasamaria wema wakabomoa lile tangi. Inaonekana lakini muda wamechukua muda kama nusu saa hivi. Kama kwa toa ni kwamba baada ya kubomoa sasa, sio kama matundu mawili, ina maana hewa ikawa imeingia sasa. Ndio wakaingia vijana wengine wakafunga kamba. Ni kwamba walibomoa ile la pili, walibomoa tundu kubwa ambayo inawezekana kuingiza hewa kubwa. Ni kwamba kila tukio huwa ni funzo. Kila tukio linalotokea huwa ni funzo, kwa sababu kuna wengine ambao wamejifunza kwamba kutokana na matukio yale, kutoingia kwenye mashimo kwa mfano kama lile, sawa. Yaani kwamba hilo ni funzo kwamba shimo lile kwa sababu tundu lake ni dogo. Kwa hiyo kuingia mle, sawa, ile ni mauti tu. Sawa, hewa ya oksijeni haingii. Ina maana pale wamejifunza, ni wengi ambao wamejifunza.